Leo ndio tunamaliza maombi yetu na tunamaliza kwenye ibada hii. Na Mungu ni mwema, amejibu maombi yetu. Kama bado una wasiwasi, shauri yako. Haleluya. Kama bado una wasiwasi hajajibu, shauri yako. Lakini Mungu ameshajibu. Ujumbe ni kuwa nguvu ya maombi inafanya yasiyowezekana yawezekane. Nguvu ya maombi, nguvu ya prayer, eh? Nguvu ya prayer, nguvu ya prayer, nguvu ya prayer, nguvu ya maombi inafanya yasiyowezekana yawezekane. Naanza kuiongeza zaidi useme kwamba maombi yana nguvu, au maombi yanaleta majibu yako, au maombi yanafanya yasiyowezekana yawezekane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, unajua Mungu huonekana kwenye maombi. Hakuna njia yoyote ile ambayo unaweza kumpata nayo Mungu au kupata nguvu za Mungu au kupata majibu yako kama hujafanya ushirika na Mungu, kama hujakaa karibu na Mungu. Na ukiangalia, ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sehemu kubwa ya Biblia Mungu aliongea na watu wakati walipokuwa kwenye maombi, na Mungu akafanya mambo makubwa na watu wakati walipokuwa kwenye maombi. Ndio maana tunaona kwa mfano Yesu mwenyewe kabla aende kwenye huduma, kwanza aliingia maombi ya siku 40. Alipotoka hapo akaenda kwenye huduma, tukaona alitembea na nguvu kubwa sana. Watu wanaokoka, miujiza inatendeka, watu wanafufuliwa, wanapona, wanabarikiwa. Yesu mwenyewe akiwa ni Mungu, ambapo yeye hata hakuwa na haja ya kuomba, ila alikuwa anatufundisha sisi ya kwamba kama wanadamu hatuwezi kuwa na nguvu ya Mungu kama hatutaomba. Alikuwa anatufundisha sisi, yeye alikuwa ni Mungu, hakuwa na haja yeye ya kwenda kuomba, lakini alikuwa kwa sababu yuko hapa na ataondoka, lazima angetuachia somo ambalo lingetusaidia tuweze kusonga na tuweze kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi pamoja nasi. Bwana asifiwe. Au ili tuweze kuona nguvu za Mungu wakati ambapo tunamtumikia Mungu. Kwa maana alipoomba na akaja na ishara, tukaona kama Mungu alifanya mambo makubwa pamoja naye. Watu wakaokolewa, watu wakaponywa, watu wakafunguliwa, watu wakafufuliwa, watu wakabarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Naona tena kuna mtumishi mwingine huyu anaitwa nani? Musa. Musa mwenyewe alienda mlimani siku 40. Ateremka huko na sheria, alipofika chini akaona watu wametengeneza ndama. Sasa kwa hasira akavunja ile sheria, akavunja. Ikabidi arudi tena siku ngapi? 40. Na maana ile ya kwanza 40 ilifutwa, ili expire. Haleluya. Akarudi tena mlimani 40 zingine, ndio akaja na powers, ndio nguvu kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia pia Esther. Esther mwenyewe wakati anani Wayahudi wamepangiwa njama ya kuuawa, Mordekai anaenda kwake anamwambia, wewe ndio una nafasi kwa mfalme, wewe ndio unaweza kuongea naye na wewe unaweza ongea naye hii sheria ikabadilishwa. Esther ikabidi sasa kitambo aende kwa mfalme aanze kumweleza matatizo hayo yote. Akaambia watu kwa maana yake ilikuwa ni sheria, huwezi kwenda kwa mfalme kama wakati wako haujafika. Japokuwa alikuwa ni mke wa mfalme, lakini huwezi kwenda kabla wakati wako haujafika. Sasa ilibidi sasa alikuwa anataka kuvunja sheria. Ili avunje ile sheria ilibidi atafute nguvu mbadala ya kumsaidia kuvunja ile sheria. Ikabidi aende kwenye maombi kwanza, aende kwenye maombi. Funga, wakafunga siku 3. Yalipotoka hapo akaja na nguvu ambayo ilibadilisha mfalme yule, akanini, akabadilisha mawazo yake. Ndipo nini Wayahudi wakapata ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sisi tumeingia kwenye mji. Tumeingia kwenye mji. Mji wenyewe kuna ngome, kuna ngome. Maanake uweze kujua ni ngome gani zilikuwa zinatawala. Na ili uweze kumiliki na kutawala pia unahitaji nguvu za Mungu. Sababu watu wako kwenye vifungo, watu wameteseka, watu wameonewa, watu na kanisa pia limepigwa, hata watumishi wamepigwa. Lakini ili uweze kusucceed na kufaulu unahitaji powers. Na hiyo nguvu utaipata wapi? Lazima uingie kwa Mungu upate hiyo nguvu. Ndio maana tulikuwa hapa sasa Kuitisha tukaomba Mungu nini? Sababu mji huu kuna watu ambao yani kuna mambo yako ambayo hayako sawa, hayako sawa. Watu yani wanaoishi au walioko wanafikiri yako sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho hayako sawa. Anahitaji nini? Nguvu nyingine ili mji uweze kubadilika na watu waokolewe na kanisa la Mungu lipone na watumishi wa Mungu wapone na kazi ya Mungu ifanye nini? Iweze kuendelea. Bwana asifiwe. Ndio maana tulikuwa hapo siku 21. Hebu muulize mwenzako, uliomba kweli? Haleluya. Bwana asifiwe. Uliomba kweli? Haleluya. Yesu makofi mazuri. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Naona jeshi kubwa hapa, jeshi kubwa. Mahali ulipoweka imani yako, mimi sijui ni siku gani ulipoweka imani yako kwamba umeomba, Mungu alisikia. Bwana asifiwe. Hata kama hukwenda siku nyingi kama Mary au kama Sharon, lakini mahali uliweka imani yako Mungu alisikia, alisikia. Leo tuamini kwamba nini imetendeka, na sasa kazi lazima iendelee. Haleluya. Bwana asifiwe. Niliwaambia tena kama vile ambavyo Biblia inasema kwa kitabu cha Yoshua 1:3, mahali kuti zimekanyaga miguu nimewapa, patakuwa ni penu. Amini. Haleluya. Amini. Hata huko kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia 1. Bwana asifiwe. Hapo ndio tulikuwa kwenye maombi yetu, na hapo ndipo kila kitu kiko, kwamba Nehemia watu wake walipata taabu. Bwana asifiwe. Watu wake walipata nini? Walipata shida, ikampa uchungu. Akaletewa habari kwamba kule wanateseka, kule wananyanyasika, kule hawana amani, kule hawana furaha, kuna mambo ambayo hayako vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani hakuna watu chache jamani? Au saumu imekuwa ngumu sana, saumu imekuwa kali sana. Hmm? Sijasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni. Nehemia. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Nehemia akauliza habari za ndugu zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia akauliza habari za ndugu zake waliopona. Mpendwa, watu wa mji huu ni ndugu zetu. Haleluya. Ni ndugu zetu, ni ndugu zetu. Ndio maana tuko hapa, tunatamani kuona tukiwa pamoja, tunatamani kuona tukiwa na amani, tamani kuona wakiishi maisha mazuri, tamani kuona wakiwa kwenye safari ya kwenda kumtumikia kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Nehemia akauliza habari za ndugu zake, na sisi tulikuwa na sababu hiyo ya sisi pia ya kutaka kujua, je, hawa watu wetu mambo yanaendaje? Kwa sababu sio kawaida, Sio kawaida, na Mungu hafurahii iwe hivyo. Na Mungu kwa nini akakuweka kwenye hilo eneo? Kuna kazi unatakiwa uifanye, na hiyo kazi inahitaji nguvu, na hiyo nguvu inatoka kwa Mungu, na hiyo nguvu inahitaji maombi, power of prayer. Bwana asifiwe. Haleluya. Nahitaji nini? Power of prayer. It's okay. Yes, sijasoma sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya hili wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake Moto. Watu wale wako katika dhiki nyingi na malango yake yamebomolewa. Bwana asifiwe. Wako katika dhiki nyingi na malango yamebomolewa, yamebomolewa. Mpendwa, mji hauko sawa, hauko sawa, watu hauko sawa, malango hayako sawa. Kuna roho ambazo zimekalia, kuna roho ambazo zimekamata mji. Angalia vijana wetu, Angalia vijana wetu, kuna roho zimekamata watu, ulevi wa kupindukia, watu kabisa hawataki mambo ya Mungu, hawataki mambo ya Mungu. Wanaona kama ukiwaambia mambo ya Mungu, wanaona kama wanapoteza wakati. Kuna ngome, kuna ngome, kuna maisha ambayo kabisa sio furaha ya Mungu kuona watu wanaishi hivyo. Malango yamebomolewa, watu wako kwenye dhiki. Dhiki nini? Watu wako kwenye vifungo, wengine vifungo vya ulevi, vifungo vya ukahaba, vifungo vya ujambazi, wengine wako Freemason, Devil worship, Illuminati, wengine wako kwenye ushoga, usagaji na ubashi, Ndoa hazina amani. Hizo ni dhiki. Bwana asifiwe. Hizo ni dhiki, na wako katika mji ambapo wewe uko mahali ambapo umetumwa Nehemia. Wewe habari za ndugu zake, napata habari kwamba mpaka malango yamebomolewa, watu wako kwenye dhiki, watu wanakufa mapema, watu ni wagonjwa, watu wanateseka, hawana amani, ndoa haziko sawa, maisha hayako sawa, vijana wameharibika, wako katika dhiki. Na Mungu anataka hiyo kazi wewe uifanye. Ndio maana tukaa hapa, tukawa hapa na tunaamini kwamba Mungu anasema kitabu cha Danieli. Danieli aliingia kwenye maombi, wakati anapoomba maombi yake yakazuiliwa pale juu yasifikie Mungu. Mungu akatuma malaika aje apigane ili yale maombi yaweze ku. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anasema wakati ambapo ulichukua tu hatua, yalikuwa maombi ya mitatu, ulichukua hatua kwenda kuomba, Mungu alisikia na alijibu maombi yako. Bwana, wakati tu ambapo kanisa litangaza kwamba maombi yameanza, Mungu kule juu alikuwa ashashuka. Maanake Mungu anaangalia moyo. Kwa nini mnaomba? Kwa sababu ya mji umekuwa na dhiki, watu mambo hayako sawa, maisha sio mazuri, yaani hata ile maana kwamba kuna Mungu haoni maana ya kuwa kuna Mungu. Yaani watu wanakaa kama wanajitegemea wenyewe. Ukisikia wanavyoongea tu ni kama kwamba Mungu ni kama sasa madharau, sasa Mungu ni kitu gani? Huyo Mungu ni nani? Hawataki hata kumjua. Kwenye dhiki, kwenye vifungo, kwenye utumwa. Wengine wamekamatwa hata kwenye uganga na uchawi, wamefungwa. Uchawi umefunga watu, uganga umefunga watu, divine, maroho divine yamefunga watu, maroho za manabii wa uongo zimefunga watu. Watu wako kwenye dhiki, hawako vizuri, malango yamebomolewa. Ile njia ya kumwona Mungu haiko tena, imefunga. Njia ya kumwona Mungu haiko tena, imefungwa. Wanategemea akili zao, wanategemea mali walio nayo, wanaona kwa Mungu hata kuna maana. Wengine wanageuka, wanaona wacha tuende, hata tuende Freemason kuna pesa, wacha tuende kwa waganga miujiza, mambo yatakuwa sawa, ndio nitapata uponyaji, nitapata pesa, ndio nitapata mali, ndio nitapata watoto ndio watakuwa vizuri. Wanatafuta njia mbadala, wanaona badala watafute Mungu, wanatafuta njia mbadala, watafute Mungu. Watu wako katika dhiki. Na Nehemia anapopata habari hii inampa shida ndugu zake Wayahudi wale. Penda ndugu yako sio yule ambaye umezaliwa naye kwa tumbo moja tu. No, sio ule mji ambao Mungu amekupeleka akakupa kibali kukaa, wale watu wa mji ule ni ndugu zako.
Kwenye dhiki, beba ile dhiki ifanye kwamba ni ya kwako, ile dhiki fanya ni ya kwako, ibebe kama ni ya kwako, alafu anze kulia, Mungu ondoa dhiki hii. Mbona hili yeah. Mungu anataka watu wamwabudu, anataka watu wamjue, lakini kuna dhiki, wamefungwa kwenye vifungo. Nani anafanya hiyo kazi? You. Yeah, wale mji ule ambao Mungu amekupa ifanye kukaa, wale watu wako kwenye ule mji ule, unapoona kwamba mambo yao hayako sawa, huo mzigo unaubeba. Unapoubeba kama wa kwako, unapopeleka mbele za Mungu, Mungu anatoa mzigo, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa, watu wanapata amani, ndoa zinatoka, magonjwa yanaondoka, watu yaani roho za ulevi zinaachilia watu, hizo roho za ukahaba zinaachilia watu, roho za yaani wamefungwa wanaondoka, ngome zinavunjika, madhabahu zinavunjika. Sababu ya watu wamesimama kwenye nafasi yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu, makofi mazuri. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya hiyo wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Verse 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapozungumza dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani? Nehemia akalia, akabeba ule mzigo. Mimi na watu wa nyumba yangu tumetenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetenda dhambi, ndio maana tulikuwa tunaomba rehema. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tulikuwa tunaomba nini? Tunaomba rehema. Unapotubu dhambi ya mji, unaposema juu ya mji, wewe mwenyewe unakuwa ndani ya hiyo dhambi, unaibeba ile dhambi kama ni ya kwako kwa uchungu, ndio Mungu anasikia maombi yako. Hausemi eti naombea watu fulani, unabeba Mungu nakuja mbele zako, naomba rehema kwa ajili yetu mji huu na watu hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nehemia akalia, nimekuja mbele zako, akalia kwa uchungu ya watu wale waliokuwa wanateseka, yani mambo yamekuwa sio mazuri. Anasema, sikiliza mbele, anasema tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya watu wa Israeli watumishi wako, hapa ninapozungumza dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako na mimi, dhambi tulizozifanya juu yako na mimi, usikilize maombi yangu, ninatubu dhambi. Ndio maana tulikuwa tunaomba rehema kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya watu wa mji huu. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu anajibu, Mungu anasikia, na Mungu ni mwaminifu. Na kwa Mungu hakuna dustbin ya kutupa maombi. Maombi yanafanya, yanafungua njia, yanafungua milango. Maombi yanaleta uponyaji. Maombi yanasababisha watu wanafutiwa makosa yao, wanafutiwa dhambi yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, Ukisema mkikosa nitawatawanya katika mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Yaani Mungu tunapoenda mbele zake na kuomba rehema na kuomba toba kwa ajili ya mji, Mungu anasamehe, Mungu anafuta hatia, Mungu anaokoa watu. Hata wewe ukiona umeokoka leo hii, kuna mtu aliomba kwa ajili yako, japokuwa hukumuona wala humjui, kuna mtu aliomba. Ukiona umeokoka leo na unamjua Mungu, unampenda Mungu, unataka kumtumikia Mungu, kuna mtu tena alifunga. Mimi sijui alifunga siku ngapi kwa ajili yako. Kuna mtu aliomba na akafunga. Na ndio maana hiyo ni sehemu yetu sisi kama Wakristo, watu wa Mungu, ya kusikia. Sio vyema kuona watu wengine bado, kuona watu wengine hawajamjua Mungu, kuona watu wengine bado wanaishi katika dhambi, kuona watu wengine wanateswa na magonjwa, wanateswa na mizimu na mapepo na waganga na wachawi, kuona wanateswa na ulevi, ukahaba, ushoga huo, usagaji, ubasha. Sio furaha yetu, ni mzigo kwetu, ili watu kama hao pia waweze kubadilika, waweze kuokolewa, waweze kutoka kwenye utumwa, waweze kumjua Mungu kama sisi wenyewe, waweze kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Hiyo ndio furaha ya Mungu anapoona sisi tunafanya hivyo, tunasimama kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe. Jamani, Nehemia mwenyewe anasikia pale, anaulizia habari yako na shida Nehemia. Kwa ametulia pale, hana shida. Lakini watu wake wanateseka. Ameuliza wanateseka. Akabeba ule mzigo, akaomba, akafunga. Akaanza kutubu dhambi kama ni yeye amefanya, sio wale watu. Wale watu wamefanya ndio, lakini hasemi wale watu wamefanya. Yeye mwenyewe akaingia kwenye lile kundi la watenda maovu, ili ile sala yake Mungu aweze kuikubali, ili aweze kufuta hatia wale watu. Anasema mkirudi nitawarudia ninyi, hata kama mtakuwa mmetenda dhambi, mtakaporudi nitawarudia ninyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa huruma sana. Mungu ni wa huruma sana, na Mungu ana upendo sana. Haangalii kwamba umefanya hayo makosa yana uzito gani au yana ukubwa gani au ni mabaya kiasi gani. Unaporudi tu kwake ukiomba rehema na kuomba toba, Mungu mwenyewe anakusamehe, anakufanya tena kuwa rafiki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu sio kama mwanadamu eti anakuwa na kinyongo. Mungu ni Mungu, anaangalia tu moyo. Nehemia alipoomba, sikiza, alipoomba wale watu walipata neema, walipata neema, walisamehewa makosa yao, Mungu aliwakumbuka. Bwana asifiwe. Sema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho na mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu. Basi anasema, basi watu hawa ni watumishi wako. Sasa Nehemia, watu hao ni watumishi wako, ni watumishi wako, watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kuliacha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyo, maana nalikuwa mnyweshwaji wa mfalme. Naomba rehema ili mji usamehewe, ili mji ukombolewe, ili watu wale tena waweze kumwona Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo Nehemia alipoomba Mungu alisikia, sio Mungu alinyamaza. Mungu alisikia na akamjibu. Bwana asifiwe.
Kwamba Mungu anaheshimu sana maombi ya watu wake. Sitakuwa na muda wa kusoma maandiko sana, ila nakupeleka tu ujue kwamba maombi ambayo umeomba yamejibiwa na mji uko sawa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Watu wangu walioitwa kwa jina langu. Haleluya.
Amen.
Watajinyenyekesha na kuomba, nitawasikiliza, nitaiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, maombi yako Mungu ameyasikiliza, sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Amen. Amen.
Ndio maana Mungu sio kila maombi anasikiliza. Maombi ya watoto wake, watakatifu wake ndio anasikiliza. Anasema sio kila mtu aombe, walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina lake nani? Waliozaliwa mara ya pili, waliookoka, watoto wa Mungu, wakiomba hata kama hiyo nchi imeharibika, watu wameharibika, wanafanya maovu, Yesu ataiponya nchi hiyo, atabadilisha watu, hata kama ni waovu watabadilika, watakuwa ni wazuri. Sema mtu yani walioitwa kwa jina langu. Ndio maana utaka kujua, uamini kwamba maombi ambayo uliyaomba Mungu amesikiliza, maanake ni mtoto wa Mungu, umeitwa kwa jina la Kristo, na maombi yako ndio Mungu anasikia na anajibu kupitia nini? Maombi yako. Yaani nchi inapona, yaani inapona kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye njia zake zinampendeza Mungu, ambaye ni mtoto wa Mungu. Nchi inapona hata kama maasi yameongezeka, hata kama dhambi zimezidi, nchi inapona, watu wanabadilika, wanaacha maovu yao, wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ukitaka kusoma ile sehemu yote utapata vile ambavyo Mungu alimjibu maombi yake, ila mimi nakupa the point. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama unanielewa, mimi nakupa the point sababu ya muda.
Amen.
Sema haya nikupeleke mpaka mwisho, tutakaa hapa sana. Lakini nakupa ile point kwamba Mungu anasikiza maombi ya watu wake, na kama wewe umeomba kwa sababu ya mji huu, Mungu ameshaanza kujibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimekuonyesha tu njia kwamba mtakatifu anapoomba maombi yake Mungu huwa anajibu na yanaleta matokeo kwa watu ambao kabisa hawakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na Mungu anabadilisha maisha yao. Ndio maana unapoenda kuombea mtu ambaye amekamatwa na mapepo, si anaomba, sisi amefungwa ule fungu za mapepo, wewe kuwekelea tu mkono anafunguli, anakuwa huru. Yaani wewe unafanyika, wewe unatumika kumkomboa, yeye hawezi akajikomboa. Unapoomba kwa ajili ya mji ambao umeharibika, yaani Mungu anakutumia kukomboa ule mji, kubadilisha ule mji ule. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi makofi mazuri. Mithali 8:17. Proverbs. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Proverbs 8:17. Sikiliza hii. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanaompenda Mungu ni akina nani? Wale wanaoishi katika mapenzi ya Mungu, watakatifu wa Mungu, watoto wa Mungu, wale ambao wako tayari kila wakati kwa na mahusiano mazuri na Mungu, wale ambao wameishika sheria ya Mungu, wale ambao neno la Mungu ni sehemu ya maisha yao. Anasema na wapenda wale wanipendao na wale wanipendao wanitafuta wataniona, wataniona. Bwana asifiwe. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wale wanipendao ni kina nani? Sio wale ambao wako kwenye dhambi, ikajafanyika kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni wale ambao wamemjua Mungu, wameokoka, ni watoto wa Mungu. Hao ndio wakienda mbele za Mungu, Mungu anajibu maombi yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Proverbs. Psalms verse chapter 16. Psalms chapter 16. Bwana Yesu asifiwe. Niwaamini kabisa Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 3. Sikiliza hii. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watu ambao wakiomba Mungu anasikiliza maombi yao, watu ambao Mungu anapendezwa na wao. Kwa hiyo mpendwa, Mungu huwa anawasikiliza sana wale ambao wanaishi maisha matakatifu, wanaoishi katika mapenzi yake, wanaompendeza yeye. Ndio maana sio kila ombi Mungu anajibu. Mungu hana ushirika kwanza na mtu mwenye dhambi. Mungu hana ushirika na mtu ambaye mwenye dhambi. Ndio maana hawezi kujibu maombi yake. Sema anajibu maombi ya watakatifu wake. Ndio maana sisi tukiomba kwa ajili ya wale watenda maovu, Mungu anajibu. Maana Mungu anapofanya kwao, si amefanya kwa sababu wao wameomba, anafanya kwao kwa sababu watakatifu wameomba. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Mungu anaponyesha mvua yake, ananyesha kwa wazuri na wabaya. Sababu watakatifu wameomba, mvua inanyesha, inanyesha mpaka wale wabaya, hana mpaka. Bwana asifiwe. Utashangaa hawajaomba, wako tu wananyesha, wanakunywa, wanalewa, ni majambazi, wanaiba tu. Lakini wakilima, wakienda kuvuna, mkienda kuvuna mnavuna pamoja. Lakini aliyeomba nani? Ni wewe. Maombi ya nani yalifanya kazi, yalisababisha mvua inyeshe? Ni maombi ya watakatifu. Nchi inaingia kwenye vita, kwenye msukosuko, alafu Mungu anakuja analeta amani, sababu ni kuna watakatifu walienda wakaomba, ambapo hao watakatifu ndio wanao Mungu anapendezwa na wao, ndio Mungu anasikia maombi yao. Lakini wale ambao hawajamjua Mungu, hii siri hawezi wakaijua, maana imefichwa. Wao wataona kwamba hata wao walikuwa kwenye maombi, lakini ya kwao yalikuwa Mungu hawezi kuyasikiliza. Lakini watakatifu ndio walisababisha mambo yakafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nehemia 2:17. Nehemia 2:17. Si kama hii maiki iko sawa majukwaa. Hii maiki iko sawa kweli? Hii maiki iko sawa? Naisikia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mwezi kunishtua wengine pastor walikuwa ready. Nafikiri hapana, nafikiri nguvu kubwa sana. Kumbe tuko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nehemia chapter 2 verse 17 inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Nehemia anasema malango yameteketezwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi ya Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme yaliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Mungu akajibu maombi ya Nehemia, wakaanza kujenga tena mji. Mpaka jamaa waliposikia wanashangaa, wanasema kwamba hawataweza kufanya hivyo, lakini Nehemia anawaambia kwamba yeye ana Mungu na Mungu atawawezesha na watajenga. Bwana asifiwe. Kwa Mungu Nehemia baada ya kuomba alitoka na imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa, ndio maana na kujenga. Lakini watu wanashangaa, huyu anasema nini? Wanashindwa kujua kwamba Nehemia ana Mungu, Nehemia ana imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia ana uhakika kwamba kile anachokifanya anaenda kukifanya kinaenda kufanikiwa. Bwana asifiwe. Nehemia 5:1. Ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi, maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, na tupate ngano tule tukaishi. Tena walikuwako wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu tupate ngano kwa sababu ya njaa. Tena walikuwako wengi waliosema, tumekopa fedha ili tukulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu, walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu na watoto wetu kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo, maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu. Nami nalikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno yao. Ndipo nikafanya shauri nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha mkutano mkubwa ili kushinda nao. Nikawaambia, sisi kwa kadri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi waliouzwa kwa makafiri, na ninyi mnataka kuwauza tena ndugu zenu tena kuwauza ili sisi tuwanunue. Wakanyamaza kimya, wasiweze kusema neno lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nehemia akasababisha ndugu zake wakawa huru kwa maombi aliyoyaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu anajibu maombi.
Mungu anajibu maombi na sio maombi tu, maombi ya watakatifu wake, maombi ya watoto wake, maombi ambayo yanatoka kwa mtu ambaye ni safi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama uliomba, usiwe na shaka. Bwana asifiwe. Usiwe na shaka, na anapofanya kwa ajili ya mjumbe, anafanya pia kwako. Haleluya. Usidhani kwamba wewe utabaki vile ulivyokuwa. Ni wewe tu kuweka imani yako vizuri, kujua kwamba Mungu amejibu maombi yako, na kama mji umekuwa salama, hata wewe mambo yako yanaenda kuwa vizuri. Bwana asifiwe. Kama kuna hitaji ulikuwa nalo, amini pia na wewe umepokea. Bwana asifiwe. Maanake ni Mungu anajibu mambo. Sema na wapenda wale wanipendao, tafuta kwa bidii wataniona. Sema ni anapendezwa na watakatifu wake walioko duniani na you uliokoka leo. Kwa hiyo amini sasa, Mungu ameshafanya. Simama na miguu yako.